Naam, tunaendelea na malengo ya ndoa. Hebu anza kujua wapi unaenda. Maisha ya ndoa ni safari. Unaenda wapi? Unaenda kutengeneza familia. Unakwenda katika nusu ya dini iliyobebeshwa majukumu sita. Ili ndoa iwe nusu ya dini ni pale inapowezesha wanaoana waweze kujihifadhi na zinaa. Hatutegemei kusikia michepuko kwenye ndoa. Lakini lengo la pili, ndoa imebebeshwa jukumu la kuendeleza kizazi. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Mwenyezi Mungu anatuambia kwenye Qur'an, enyi watu, mcheni Mola wenu, Mola wenu alokuumbeni kutokana na baba yenu Adam na mama yenu Hawa, kisha akawaenezeni. Kwa hiyo ndani ya ndoa, ndoa imebebeshwa jukumu la kukiendeleza kizazi cha wanadamu. Anasema Mtume swalla sallam, tazawwajul waluda alwaduda fa inni mukathirun bikum al-umama yawm al-qiyama, waweni wanawake wenye uzazi wenye mahaba ili mzaliane, mtume wenu nije nijifaharishe siku ya kiyama kwa wingi wa jeshi langu. Mtume hana haja ya kuona umma unakuwa mwingi kwa kuzaliana ndani ya ndoa, kwa kuzaliana nje ya ndoa. Mtume hana haja ya kujivunia jeshi la watu ambao wamezaliana nje ya ndoa, bali atajifaharisha kwa wingi wa umma wake kwa kuzaliana ndani ya ndoa. Kwa hivyo kila mwanandoa awe sababu ya kumleta mtoto ndani ya ndoa. Muislamu, acha kuanza kuzaa kabla ya kuoa ama kuolewa. Uislamu unataka tuanze kuzaa baada ya kuingia kwenye ndoa. Balaa gani limeingia leo? Leo watu wengi wanaanza kuzaa kabla ya ndoa. Haya ni maangamizi ya jamii haya. Kwa hivyo tunahitaji sasa tupate elimu ya kutosha. Naam, mazingira hayako hivyo. Kuna baadhi ya watu wanachomekeana hata watoto kwenye maisha ya familia. Haya yanatokea ni kwa sababu kuondokana jamii kwamba imekosa uaminifu, jamii imekosa maadili, kwa hiyo inavuna ilichokipanda. Tukiangalia katika Uislamu, ili tupate jamii bora, mtoto wa nje ya ndoa akiwa ni mwanamke anakosa haki tatu. Hawezi kuitika ubini wa baba, urithi ama kurithiwa, lakini hatakuwa walii. Huyo baba hawezi kuwa walii. Mtoto wa kiume anapoteza haki mbili, hawezi kuitika ubini wa baba, hawezi kurithi wala kurithiwa. Muislamu, kwa nini umlete mtoto nje ya ndoa? Kwanza ni kujitukanisha ukiwa kama mzazi, ni kujionyesha kwamba wewe ni mchafuzi wa mazingira. Hebu linda heshima yako. Uislamu umekubeba, Uislamu unakulea Muislamu. Ni kwa nini ufanane na watu waliopoteza mwelekeo? Dar es Salaam, kijana mmoja ameoa mke. Sasa wakati anaishi naye amemruhusu asafiri nyumbani. Wakati amekwenda nyumbani, kumbe alishaanza kuwa anaziniwa kabla ya ndoa. Hizi ndoa za mwendo kasi za sasa hivi. Kwa hivyo alivyokwenda nyumbani, alipotoka Dar es Salaam akiwa katika mzunguko wake wa siku, kaenda kule kaanza kuziniwa na hawala. Alipewa wiki moja, akakaa mwezi mmoja. Alipogundua kwamba tayari siku zake ameshanasa, amerudi wangu wangu, yani kwa mbio, anamlazimisha mume wakutane. Mume siku ile ile Mungu akawa amempa ugonjwa wa hernia, kukawa hakuna namna, lazima apelekwe hospitalini. Kwa hospitalini akafanyia operation, kurudi nyumbani miezi 6 hawezi kushiriki tendo la ndoa. Siku hadi siku dalili za ujauzito zinaonekana. Kwa hivyo mume alipombana, niambie vizuri, mke ilibidi aseme kuna mwalimu wangu wa zamani nilikwenda kujikumbusha pale pale, mume akampa talaka. Huyu ameshtukia. Ni wangapi leo hawashtukii kwenye majumba? Nakumbuka mwaka juzi vilikwenda vinasaba takriban 800 kwa mkemia mkuu wa serikali. 200 vilikwenda kuangaliwa kesi za jinai na 600 wamekwenda kuangalia uhalali wa watoto wanaozaliwa ndani ya ndoa. Taarifa ilitoka zaidi ya 50% ya watoto wanaozaliwa katika majumba baba zao sio wale. Kama uamini kapime DNA, ila sitaki mimi umbea. Kwa hivyo haya ndio mazingira ya maisha yetu. Kwenye majumba kuna kazi kubwa. Ewe mwanamama, ewe mke una watoto watatu wewe, lakini katika watoto watatu nafsi yako inajua huyo mtoto mmoja huyo Baba yake sio huyo. Baba anasomesha, analea, anakuja, anarithi, anarithiwa. Wewe una kesi ya kumjibu Allah siku ya Kiyama. Kisheria ataambiwa ni mwanao. Tangaza siku ambayo siri zitakuwa wazi. Ushajiandaa kwenda kumlipa mmeo siku ya Kiyama. Kwa hivyo lengo la pili la ndoa ni kuendeleza kizazi. Hebu tuoane, tuzaliane. Mtume aje ajifaharisha siku ya Kiyama kwa ukubwa wa jeshi lake. Lakini tusianze kuzaliana kabla ya kuoana. Jamii inahitaji huruma yetu ya kimaadili. Hebu tuhurumie vizazi. Lengo la tatu la ndoa. Lengo la tatu la ndoa. Lengo la tatu la ndoa ni kusimamia malezi. Kusimamia malezi. Uislamu umekichagua kitengo cha familia na kukibebesha majukumu ya kusimamia malezi ya watoto. Kwa hiyo ukiingia kwenye ndoa uwe tayari kulea, misingi ile ifahamike. Tuanze kusoma, tubebe husika. Tusitegemee kupata bidhaa bora wakati mitambo mibovu. Wazazi wasitegemee kupata watoto wenye maadili ikiwa wao wenyewe maadili hawana, dini hawataki, madarasani wanagoma. Kwa hivyo wanajiandaa nini hawa? Mtasimamiaje watoto kimaadili ikiwa ninyi wenyewe hamna maadili? Naam, bidhaa bora ni mitambo bora. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Kullama dakhala 'alayha Zakariya al-mihrab wajada 'indaha rizqa qala ya Maryamu anna laki hadha qalat huwa min 'indillah inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Qur'ani inatukumbusha ukishakuwa baba uwe tayari kulea, usimamie malezi. Zakaria anaingia ndani anamkuta Mariam ana vyakula, unapata wapi mwanangu? Anamwambia baba, nalishwa mimi kutoka peponi, kwa kuwa nimejihifadhi, nimejitunza, nastahili kulishwa vyakula vya peponi. Baba mzuri ni yule ambaye asikubali kumkuta binti yake na kitu ambacho yeye hajanunua. Huu ndio baba kwa mujibu wa nukuu za kiwahai. Zakaria akasimamia malezi. Tunamuona Ibrahim, walaqad istafainahu fi dunya wa innahu fil akhirah la mina salihin. Tumemchagua Ibrahim, miongoni mwa yaliyofanya tumchague, mbali ya kupita mitihani mingi, lakini kasimamia malezi Ibrahim. Wakumbuke mtaje Yakubu, wote hao wamefaulu, wameacha watoto wazuri kabisa. Ndoa yangu mimi na wewe tunasimamia malezi. Kwa hivyo twendeni kwenye ndoa, ili ndoa isimame kama nusu ya dini. Inahitajika ndoa hii iweze kukidhi malengo kwamba isimamie malezi, kwa maana inahitaji hawa wanaoana kila mmoja ajue jezi namba yake, baba ajue jezi namba yake na mama naye ajue jezi namba yake. Kuna mambo yanatakiwa wanandoa waanze kuyabeba kabla ya kwenda kwenye ndoa. Moja ya mambo hayo ni kwamba tuwe tayari kulea. Ukishakubali kuolewa ama kuoa, uwe tayari kulea. Na si lazima ulee watoto uliowazaa. Unaweza ukajikuta unalea watoto ambao hujawazaa. Asia kamlea Musa, hajamzaa. Zakaria kamlea Mariam, hajamzaa. Mtume swalla kamlea Zaid ibn Harith, mtoto wa kupanga, hajamzaa. Haya ndio mazingira. Kwa hiyo tuwe tayari kulea. Lakini mbali ya kuwa tayari, tubadilike, tubadilike. Kama uliolewa ulikuwa uvae hijabu kwenu wewe, ulikuwa huna dini kwenu wewe. Kama umeolewa ulikuwa hujui Qur'ani, yani umesawajika. Sasa hivi umeingia serikali nyingine. Serikali hii inataka watu wenye dini. Kwa hiyo inakupasa usome dini, badilika, vaa hijabu. Mabinti watanufaika na hijabu, kwanza wamuone mama yao. Ewe mwanamume mwenzangu, kama ulikuwa ni kijana wa kijiweni, mzururaji, kwenda kwenye mipira mpaka unakesha usiku, no. Freedom without restriction is marvelous. Uhuru bila mipaka ni fujo. Serikali ya sasa hivi ya ndoa inatakiwa mume usiwe nje ya nyumba baada ya swala ya Isha, isipokuwa kwa dharura. Achana na tabia za kiuniuni za mtaani. Sasa hivi wewe ni mwanandoa, hebu mtimizie mkeo haki zake, usimdhulumu. Kwa hivyo wanandoa wanahitaji sasa wabadilike, tubadilike, tubadilike Ili tukitendee haki kitengo cha familia. We need to change. We have to change. Lazima tubadilike. Tunawajibika kubadilika ili tuwe wanandoa bora. Watoto kuwa na maadili, kwanza watangulie wazazi kuwa na maadili. Naam, lakini tuombee dua watoto. Tunamwona Mariam, mama yake Mariam, wa inni samaituha Maryam wa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha minashaitani rajim. Mama anamwombea dua Mariam mpaka na mjukuu. Hivi ndivyo ilivyo. Ibrahim anaomba dua, rabbi ij'alni muqima sala, Mwenyezi Mungu nijalie nisimamishe swala na kizazi changu. Ndivyo hivyo, tuombe dua, mimina sana dua kwa ajili ya kizazi. Lakini tubadilike. Ni kwamba tadarruj, usimamizi wa malezi yanatakiwa hatua kwa hatua. Lazima wazazi tusome makuzi ya mtoto na mabadiliko ya mtoto ili tuende naye kimahitaji. Ili mtoto aleleke, tumwangalie maeneo matano: mwili wake, imani yake, akili yake, hisia zake, kijamii. Kwa hiyo tumwangalie, tusafiri naye kila hatua. Kila hatua ya makuzi tujue tabia za watoto zinakuwaje ili tuweze kumtosheleza mahitaji yake, tumsafirishe kutoka kipindi cha utoto aweze kufikia kujitegemea hadi kuja kutegemewa. Lakini malezi yanatakiwa usimamizi. Mtume anasema waamuru auladakum biswala wa hum sab'a, simamieni watoto wenu katika ibada ya swala wanapofikisha miaka 7. Nyumba lazima iwe na usimamizi. Wakati baba anakwenda kuswali jamaa, mama naye na mabinti wasimamishe swala. Ikiwezekana baba watoto wa kiume unaenda nao msikitini, mama naye huku wanasimama. Kwa hiyo haya ndiyo maisha ya Kiislamu. Yapo mengi ya kuzungumza. Sasa kabla ya kwenda kwenye ndoa, natambua mshauri na saa kwamba watu wanapofikia muda wa ndoa akili zinawaza ukumbi, sare, ukubwa wa sherehe. Tunakosaje kwanza kubeba sifa za kuwa wanandoa? Hebu tuanze kusoma malezi kwanza. Tunakwenda kwenye ndoa, twendeni kwenye ndoa, tunakwenda kusimamia malezi. Je, tushajipanga? Tumeshabeba uhusika wa kuwa walezi? Ewe mwanandoa, wakati una akili kubwa ya sherehe kubwa, ukubwa wa sherehe mtaani kwetu akusifie, kichwa kikubwa kama boga, ndani mbegu mbili. Ushafikiria kuwa na elimu ya malezi? Ushafikiria kubeba sifa za kuwa mlezi bora wa ndoa? Haya yapo kwenye akili yako? Naam. Hebu mpe ushirikiano mwalimu sasa, nikiwa mshauri wako na saa, ni elimu inakufikia hapo ulipo. Kabla ya kufikiria kuadhimisha sherehe ya ndoa, ni kwanza vijana wapate elimu. Lakini hata wale ambao tupo ndani ya ndoa tunayo fursa ya kuisoma pia hii darsa tuweze kujikarabati. Kuna maneno anasema, muungwana ukianguka usiangalie unapoangukia, bali angalia wapi unajikwaa. Kitengo cha familia kimepoteza mwelekeo kwa kuwa waliobeba jukumu, inawezekana wazazi wakapata watoto, lakini watoto hawana wazazi. Inawezekana mume akapata mke, mke hana mume, ama mke akapata mume, mume hana mke ndani, ana fotokopi mfano wake. Tunahitaji kubadilika. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah hatobadilisha hali za watu. Haya maisha tunayaona majumbani, watoto wamekuwa machokolaa, watoto hawana mwelekeo, wameanza kukosa mwelekeo wazazi. Tunahitaji kwanza kukinusuru kitengo cha familia. Tunahitaji kwanza kurudisha elimu kwa wanandoa ili tuweze kukisalimisha kizazi hiki kisichokuwa na hatia. Watoto wanahitaji wapate wazazi. Namna gani unakuwa mzazi umevaa kiatu namba 10 hali ya kuwa mguu wako namba 2? Hebu usiiteketeze dini, usidhulumu dini. Watoto hao watakwenda kushtaki siku ya kiyama wewe. Tuache ufahari, tuache ria za masherehe makubwa ya ndoa hali ya kuwa hatuna elimu ya hiyo ndoa. Hii ni fujo katika dini. Kwa hivyo ili hapa ni lengo takribani la tatu. Maisha ya ndoa yameteuliwa kuwa nusu ya dini, ni kama pale atakapoweza kusimamia malezi. Swali linakuja, wanandoa tuliokuwa wengi tunakwenda kwenye ndoa, haya ndio maandalizi yetu? To which extent are we knowledgeable? To which extent tuna maarifa kwa kiwango gani? Kwa kiwango hiki? Bila shaka kiwango hiki tumekikosa. Tunahitaji kurudisha kiwango ili kuinusuru ibada ya ndoa.
Iweze kusimama kama kweli ni nusu ya dini. Hebu turudishie meno taasisi ya ndoa. Ndoa bila elimu ni sawa na chai bila sukari. Usiondoke, endelea, simama na mwalimu. Hii ndio ndoa yako, ndio salama ya ndoa yako. Tunakwenda lengo la nne, lengo la nne la ndoa. Kwa hiyo haya ndio maandalizi, hii ndio ndoa. Sio kwamba umebalee, una ajira ama una sababu ya ama una nyumba ndio unastahili kuoa. Unatakiwa kwanza ujipange kielimu. Tunakupanga, tunakupanga. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.